Ndoa ukiziendea serious zitakupeleka spidi. Watu wanalalamika, Jackie, unawezaje maisha ya ndoa miaka yote hii, eh? Mbona mme wako anawahi kurudi lakini hauna changamoto yoyote? Mimi kwenye ndoa yangu kipaumbele cha kwanza, wasichana wa kazi wawe warembo. Wasichana wa kazi wakiwa warembo, baba watoto lazima awahi kurudi, atawahi kurudi na uto mkalakasha. Mambo ya kuanza kuulizana ulikuwa wapi hayapo, kwa sababu mimi ndani mwangu mna wasichana wa kazi warembo, na wale wasichana wa kazi wanadumu, hawajawahi aga hata siku moja. Kwa sababu gani? Nahisi kabisa lazima kuna majukumu wananisaidia. Sasa wewe umekazana, unaleta masichana ya kazi yana sura kama zwangendaba, umewaweka pale, unasema unamkomesha mume wako. Matokeo yake ndo kila siku unapata ugonjwa wa moyo. Baba anarudi saa 7. Weka wasichana wa kazi warembo wenye shepu nzuri uone. Akichelewa kurudi mume wako nipigie simu. Hiyo ni dawa. Ukishindwa hivyo na wasichana wa kazi na wenyewe, hakikisha unaweka msichana wa kazi, msichana wa kazi na mwenyewe unamwekea houseboy, na yeye atadumu. Kwa hiyo unakuwa umebana huku na huku, msichana wa kazi haondoki, baba mwenye nyumba haondoki, wewe unaruka unafanya mambo yako masaa 24. A very simple method from me. Ndio maana mnaniona na amani. Naweza nikasafiri hata siku 7 na baba mwenye nyumba aulizi unarudi lini, yuko comfortable.